Kurunzi baadhi ya matokeo yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa, na moja kwa moja tukianza taarifa zetu ni kwamba Seneta wa Meru Mithika Linturi anatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia sasa. Linturi aliyekamatwa wikendi baada ya mkutano wa kisiasa wa naibu rais William Ruto mjini Eldoret anashutumiwa kwa kutoa matamshi yaliyo na uwezo wa kuchochea ghasia. Tunaungana moja kwa moja na Ibrahim Karanja anayefuatilia matukio hayo kutoka kaunti ya Nakuru. Ibrahim, kama unanipata vizuri, ni yapi yanayojiri sasa hivi?
Hadia, ni kweli kwamba tuko katika kituo cha polisi cha Kaptembwa katika eneo la Nakuru Magharibi hapa jijini Nakuru, ambako seneta huyo Franklin Mithika na Linturi aliweza kufungwa hapa hiyo jana, na hii ni baada ya kuletwa kutoka jijini Nairobi alipokuwa akihojiwa katika kituo cha polisi cha Gigiri na wale maafisa wa tume ya NCIC. Lakini kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba Linturi bado hajawasilishwa mahakamani. Tunatarajia kwamba atakuwa akiwasilishwa muda wote toka sasa, lakini bado hatujaweza kupata taarifa rasmi kutoka kwa wale maafisa wa polisi ama pia kutoka kwa wakili wake ni kwa nini kwamba bado hajaweza kuwasilishwa. Lakini naye wakili wa Mithika Linturi hapa Elias Mutuma, wakili, mteja wako amezuiliwa hapa tangu jana usiku baada ya kukamatwa kutoka Eldoret kupelekwa Nairobi na kurejeshwa hapa. Ni kipi ambacho tunatarajia leo hii? Mumeambiwa atawasilishwa wakati gani?
Asante. Ni vigumu kujua ni nini ambacho tunangojea kwa sababu tangia jana tumekuwa na mheshimiwa, tumekuwa pia na maafisa wa kitengo cha NCIC pamoja na wengine wa kutoka kitengo cha DCIO. Jana tuli record statements and inquiry kule Gigiri, na baada ya kumaliza ile inquiry tulitarajia kwamba atawasilishwa mahakamani Nairobi, lakini kustukia ni kwamba waliamua kumleta usiku wa manane huku Kaptembwa. So amezuiliwa hapa Kaptembwa tangia jana muda wa maybe saa 6 ya usiku mpaka saa hizi. Hatujapata habari kama wanampeleka kotini ama la, lakini habari ambazo tunadadisi ni kwamba labda wanatayarisha file ya kumpeleka kotini. Jana tulipoongea na maafisa wa kitengo cha NCIC waliashiria kwamba wataomba siku nyingi kumzuia waendelee na uchunguzi, lakini habari ambazo tunazipata kwa sasa ni kwamba labda hilo halitafanyika na wana prepare charge sheet. Kwa hivyo tunapo subiri hapa ni kungoja tuone kama watamwakilisha mahakamani leo, lakini sema ya kwamba hawana njia nyingine, either wamwachilie ama wampeleke mahakamani.
Wanasema kwamba kosa ambalo Linturi amefanya ni lipi?
Hatujajua kwa sababu hawaja present formal charge sheet. Tulifanya ile ambayo inaitwa statement under inquiry, kumaanisha ni yale matamshi ambayo aliyatamka juzi ndio yamemleta hapa, lakini hatujajua ni jambo gani ambalo wanamshtaki nalo.
Asante, asante wakili, na bila shaka tutakuwa tukizungumza siku itakavyokuwa ikiendelea. Ni wakili wa seneta wa Meru Mithika Linturi yaitwa Elias Mutuma hapa, ambaye amezungumza kwamba hawajaelezwa ni kwa nini seneta huyo bado amekamatwa, manake hawajui ni nini ambacho wanasubiri kwa sasa, manake hawajafikishwa mahakamani. Lakini habari ndiyo hiyo hadi ya kwamba baada ya kukamatwa jana mjini Eldoret, kuletwa hapa kwa Kaptembwa kwa muda, kupelekwa Nairobi katika kituo cha polisi cha Gigiri, Linturi aliweza kurejeshwa hapa katika kituo cha polisi cha Kaptembwa Nakuru Magharibi, na hapa ndipo ambapo anatarajiwa kwamba atakuwa akiwasilishwa mahakamani. Tunatarajia kwamba huenda asifike mwenyewe mahakamani, bali huenda ikawa kuwasilishwa kupitia mitandao kutoka kituo hiki cha polisi. Lakini muda uliopita tumekuwa tukiona mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri amekuwa katika eneo hili kusimama tu na Linturi, manake kumbuka wote wako katika mrengo mmoja wa kisiasa. Na jana pia tulishuhudia taarifa kutoka kwa wale ambao walikuwa na Linturi huko Eldoret alipokuwa akitamka maneno hayo. Seneta Susan Kihika, mbunge huyu Kimani Ngunjiri na wabunge wengine wa mrengo wa William Ruto wakisema kwamba kukamatwa kwa Linturi ni kunyanyaswa kisiasa, manake walisema kwamba hawaoni kosa ambalo amefanya. Lakini vile vile wale wa upande wa pili, wale ambao wanaegemea upande wanaopinga upande wa William Ruto walikuwa wakisema kwamba Linturi alihitaji kukamatwa, manake yale yalikuwa matamshi ya uchochezi na aliyetamka katika eneo ambalo limekuwa likishuhudia historia ya vita ama ghasia kati ya jamii tofauti tofauti. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia laonekana kuwa limechukua mkondo wa kisiasa. Lakini kumbuka kwamba huenda sababu kuu ambayo Linturi bado hajaweza kuwasilishwa mahakamani ni wale upande wa mashtaka kuweza kutafuta kesi ambayo watakuwa wakimshtaki nayo. Kumbuka kwamba kifungu cha 96 cha ile kwa kimombo inaitwa penal code katika taifa hili la Kenya kama kanuni za adhabu, ni kwamba ni kifungu ambacho mahakama ilisema kwamba ni kinyume cha sheria, iliweza kuharamishwa siku zilizopita mwaka 2020 katika mahakama ambayo majaji waliokuwepo ni Jesse Lesiit, Luka Kimaru na John Mativo, ambayo ilikuwa ni kesi ya seneta aliyekuwa seneta wa Machakos Johnston Muthama. Wakati huo majaji hao watatu wakisema kwamba kifungu hicho kilikuwa kinyume na sheria, manake watu ambao upande wa mashtaka ndio unafaa kutoa ushahidi kuhusu matamshi ambayo mtu yeyote amefanya kabla ya kushtakiwa, lakini kifungu hicho cha 96 kilisema kwamba mtu ambaye anakamatwa yafaa kutoa ushahidi dhidi yake mwenyewe. Kwa hiyo majaji hao Jesse Lesiit, Luka Kimaru na John Mativo wakahisi kwamba kilikuwa kinyume cha sheria, kwa hiyo wakakihalalisha kifungu hicho. Kwa hiyo pindi tu Linturi atakapokuwa akiwasilishwa mahakamani, bila shaka mtazamaji wetu ana uhakika kwamba atakuwa akipata taarifa kutoka hapa KTN News, manake hapa ndipo tuko tayari kukujulisha na kukufahamisha kile ambacho kinaendelea. Hadia.
Naam, Ibrahim Karanja, shukran sana mtazamaji. Kama ulivyomsikia mwanahabari mwenza Ibrahim Karanja kutoka kituo cha polisi cha Kaptembwo kwenye kaunti ya Nakuru. Bado tunasubiri kutangazwa rasmi kwa makosa ambayo atakuwa ameshutumiwa nayo ama ameshtakiwa nayo yule seneta Linturi.